Huyo aongee.
Bana kete toka rwako longo mkama bana.
Naitwa Kagikuyu Godha tena na ni kugodha kugodha hizi street mpaka zisafike. Nataka niongelee mambo ya ma-DVD. Watu wenye wanawadanganya tu wa Kikuyu wamesema mambo ya ma-DVD. Hakuna pahali sisi tumesema ma-DVD tunamchagua. Hatujaitikia na mambo ya ma-DVD pahali. Na hatujaamuka kama ati Ngema community tukasema tunaenda kuchagua ma-DVD ya kwa moja wetu kama kingmaker wetu. Ni ukweli hatusimamishi mtu wetu. Hakuna Mkikuyu tunasimamisha, lakini hatujafika pahali tukasema tunataka ma-DVD. Hivyo ndio kitu yenye tutawaambia, hatujafika pahali tukasema ma-DVD. Mtu mwenye sisi tunataka asimame kama Wakikuyu ni Kalonzo Musyoka. Huyo ndio mtu mwenye tunataka asimame, na deputy wake atoke from Central, Ndindi Nyoro. Hivyo ndio tunataka. Tunataka Kalonzo Musyoka, hatujasema ma-DVD pahali. Hatutaki mtu mwenye ako kwa government ya Ruto, mtu mwenye anatumika within umbrella ya UDA. Hatutaki. Sisi hatutaki kusikia yeni kitu yenye inaitwa yellow.
Ndugu yangu nikuulize, mimi ni speaker lakini there is no need. Saa hii kama Kalonzo hatachukua mtu kutoka Central, it means watu wa Central hatapiga kura.
Kesho si ni Wednesday?
Watapiga, hatuna ukabila.
Kesho ni Thursday, not Wednesday.
Eh, sasa sema wewe kama mtu wa Mount Kenya, saa hii lazima mimi kama mimi na support hutatoke.
Kesho ni
Lakini Mount Kenya lazima wa sacrifice, hakuna candidate wanatoa, vipi uti watowi. Naona?
Oh, hiyo ilikuwa agenda, hiyo ilikuwa tu agenda nimetoa yangu.
Ndiye
Ilikuwa agenda.
Already hiyo utabaki na hiyo Kalonzo.
Okay. Tuendelee kama watu wa Kenya. Sisi Wakikuyu tuliamua tukatokea juu ya meza tukasema hautaki mtu wetu mmoja asimame.
Eh.
Na hatukusema ma-DVD. Sisi tumetokea kama Kalonzo. Ndio unaona Kalonzo anajaribu saizi kuwina hati ya Wakikuyu. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Kalonzo ni up to him ajue kama atakuwa atatoa deputy kutoka Central. Ni up kutoka kwake. Na mtu mwenye anaweza taka ikuwe Ndindi Nyoro. Hivyo ndo tunaamua. Sisi tunasema kama watu wa Mount Kenya, sisi tulitoka tukasema hatutaki ukabila na hatutaki tukoshanishwa na watu wengine. Na hii ndio kitu yenye Ruto anafanya. Kasongo ameamua kutukosanisha Wakikuyu na Wajaka, na tumechoka na hiyo ukabila. Wachana kufanya hivyo. Kesho nasikia ceremony ya 12 itakuwa in part of the central. Wachana kwenda kutafuta uhuru ndio hata upate chance ya kwenda central. Hakuna kitu yoyote utajisaidia nayo. Mimi nilikuambia jibebee msalaba yako wewe mwenyewe. Jibebee msalaba wako ukiangalia Sugoi. Utaubeba msalaba wako ukielekea Sugoi. Utaubeba msalaba wako ukielekea Sugoi. Utaubeba msalaba wako, hakuna mtu yoyote atakusaidia. Wachana kukuja kuambiwa hapa mambo ya mpira. Mimi ndakuambia utabeba msalaba wako. Hiyo mpira wanakudanganya nayo. Unaona huyo mwenye unaita Raila pale. Raila atakuja anguke hiyo akuja mjini ajitafutie kiti. Ndio next mwenye ataingia aende block tena. Raila ataishi kuwa the blogger, blogger, blogger. Hiyo ndio maisha yake. Hata aki AU. Yeye anakudanganya nayo. Ruto, ka ukijua utabeba msalaba wako, wachana na Uhuru. Kwa Wakikuyu hakuna wenye watakupenda. Hiyo ceremony yenye unaipeleka huko kesho date 12 ni wewe mwenyewe utaenda ujipate pale ukijiongelesha peke yako. Utakuwa ukiongea peke yako. Na hiyo ndio vitu zenye tutakuambia. Kuja ubebe msalaba wako uende Sugoi. Jua hutaki kusikiza Wakenya kenye wanaongea. Wakenya wanakuambia wanataka.